Katika jina la Yesu Kristo. Ni mapenzi yako Bwana kwamba haya madhabahu ikabariki hatima ya watu wengi. Ni mapenzi yako Bwana kwamba The Voice of Destiny Shaper inafikiria wengi kwa jina la Yesu. Ni mapenzi yako Bwana mtazamaji wangu kuinuka, kupanuka, Bwana kubarikiwa, kuenea kwa jina la Kristo Yesu. Ni mapenzi yako Bwana kwamba yeyote anayetazama akapokee baraka, aliye mgonjwa anayeugua akapokea uponyaji, anayepitia katika vita akapokea utetezi utokao kwako Bwana, anayepitia katika giza akapate kuona nuru mkubwa. Ni mapenzi yako Bwana. Let your will be done. Let your will be done, our Father. Let your will be done, O God Almighty. Even them that are in the verge of making decision, O God Almighty. Kama vile Yoeli nasema kwamba makutano makutano katika bonde la kufanya mashauri, my God. Multitudes upon multitudes, O God, in the valley of making decision, my God Almighty. I pray that your will be done in the life of that man, that woman, oh God Almighty, who is seeking to make a decision, my God, that will affect his destiny, her destiny, oh God Almighty, in Jesus' mighty name. In the area of our purposes, in the area of our assignment, oh God, let your will be done. Let your will be done to that man of God watching, oh God, that woman of God watching, that intercessor watching, oh God, the preacher watching, oh God, the believer watching, that son of God, that child of God watching, oh God. Let your will be done, our Father, in the name of the Lord. This night, oh God, we plead that your will be done, your will be done, our God. Razubadesha labradea. It is your will for you to restore us, O God. It is your will for you to take us from one glory to another, from grace to grace, O God, from favor to favor, my God. Not from grace to grass, not from favor to shame, O God Almighty. It is your will that we rise from ashes to glory. Rakoshe rabasia rabashande. Arabasika rabahande bosharabagata. Let your will be done, our Father. It is your will, O God Almighty, for you to, my God Almighty, Reboza dabahate libeshia, to give us, O God, the garments of glory, the garments of splendor, the garments of beauty. Ripoza dabahande. Bwana, usiku wa leo tubadilishie mavazi. Usiku wa leo tubadilishie mavazi. Kuna mavazi ya maneno tuliyobandikwa, my God. Kuna mavazi ya circumstances, O God Almighty. Kuna mavazi, Mungu wa baraka, tuliovikwa na wenye wivu, wanaopinga maono, wanaopinga kusudi lako maishani mwetu. Bwana, usiku wa leo timiza mapenzi yako kwa kutubadilishia mavazi, my God, kutupa kibali na upenyo kwa jina la Yesu Kristo. Timiza mapenzi yako kuondoa milima mbele yetu, kuziba mashimo kwa jina la Yesu Kristo, kunyamazisha sauti za kuleta, za kuogofya, sauti za vitisho, my God, sauti, Mungu wa baraka, za majitu kama ile sauti ya Goliathi iliyotishia wana wa Israeli kwa jangwa for more than 40 days, O God Almighty. Lord, as your will prevail this night, O God, silence every negative voice that is against our visions, O God, our ambitions in life, our peace, our prosperity, our rising, our expansion, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. To the man of God watching, O God, let the will of God be done to the altar that that man of God is serving, that man, woman of God is serving, O God. To that altar, let the will of God be done. To that family, let the will of God be done. To that marriage, let the will of God be done in Jesus' mighty name. Brethren, families are going through a lot of things, a lot of battles, a lot of struggle, a lot of pain in Jesus' precious name. Kindly, in another 1 minute, tuombe kwa ajili ya familia kwamba let the will of God be established. It is the will of God for every marriage to be healthy. There be a healthy communication, true love, transparency, genuineness, unity in Jesus' precious mighty name. May the Lord heal marriages this night. May the Lord restore marriage this night. We have a zeal and a desire for marriages. Mako shatola bago, shera tola bazia. Lord, from this altar, Lord, from this altar, we pray that let your will that is shalom, your will that is peace, O God, prevail in every marriage, prevail in every family, O God Almighty. It is your will for that marriage to be whole, to be united, to be full of joy, full of peace. Masoka yama zikete. Ayana maseka rabazia rabashanda. We minister healing upon every marriage that is bleeding. We minister healing upon every marriage that is bleeding tonight. We minister healing upon every marriage that is bleeding tonight. Every family that is struggling tonight, oh God. We minister healing. Shalom, shalom, shalom to that marriage. Shalom, oh God Almighty. Even many of them are not able to watch this clip, oh God. But your word is not limited to them that are watching, oh God. Your power is not limited, my God.
Zele mazodade lazubradia rabashekada. We declare unity. Yes, my God. Mchungaji reposa dahande razupe katula bashinda. We declare unity upon marriages, O God. Restoration upon marriages through love, communication, O God. Let every darkness, my God, oh razupe kato, be swept away from marriages, O God Almighty. Cause men and women to enjoy marriages, O God. Cause husband and wives, O God, to enjoy marriages, O God. Cause children to enjoy their families, O God. Let there be peace in that house, O God. Let there be peace in that house, O God Almighty. In the name of the Lord of glory, we break the spirit of lack and struggle, battles and violence, O God, abuse and insult. We destroy in the name of the Lord of glory. Harazukelebehda, zerabashia ramasanda. Tunaachilia an atmosphere of peace, an atmosphere of joy upon marriages, so God Almighty. In the name of the Lord, the marriages of the men of God, the women of God. Tunaachilia atmosphere ya amani, ya baraka na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu watakuwa na kukomaa katika kicho cha Bwana. In the name of Jesus Christ. Mawindo ya shetani tunaharibu, mishale ya shetani ya kushambulia ndoa, kushambulia watoto, my God Almighty, tunavunja hizo mishale, tunakosesha uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Tunanena damu ya Yesu kwa familia, kwa kila ndoa, kwa jina la Yesu Kristo. Fanaka za Mungu Bwana zikaonekana kwa kila familia. We bless you, our Father, even as we receive your word. Your word, my God of glory, have a free course in our lives to establish your will and power, so God Almighty. Through your word, restore us, heal us, O God, empower us, O God Almighty, and your will be done in the name of the Lord of glory. Thank you, Father. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Hallelujah. Oh, glory to God. I'm happy. Thank God. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu watumishi wa Mungu wote ambao wamejoin tulipokuwa tunaendelea. Thank you so much for showing us a lot of love, a lot of concern, and thank you also for appreciating and believing the voice that we carry, and also be part of this family altar. As you be part of this family altar, even your family altar will rise in Jesus' name. Unapoendelea kujiunga na haya madhabahu na kutufuatilia, ya kwako pia inapata moto kwa jina la Yesu Kristo, ya kwako pia inasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Unapotujenga na wewe pia ujengwe na wengine. Unapotunyunyiza, Mungu pia akunyunyize na wewe katika jina la Yesu Kristo. So welcome all of us. As you come in, you can also share kwa jina la Yesu Kristo in your platforms, and the Lord will bless you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizo dakika chache ambayo tuko nazo, ningependa tuendelee neno la Mungu kwenye mahali tuliachia. Kumbuka, we are still on a journey of purpose, ambayo tulikuwa nasema kwamba another principle that builds us up is what we call purpose. When you're living a life that is driven by purpose, unajengeka. Jina la Bwana libarikiwe. Purpose brings expansion. Wakati mtu anapojua kusudi, anapojua maono yake, anaanza kupanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi, mahali pasipo maono watu hukufa. Watu fanya nini? Hufa. Where there is no vision, people die or people perish. When the Bible says, uses the word perish, hallelujah, Bwana Yesu asifiwe sana. It also means that people may not die physically, but people will die in terms of levels that God has prepared for them, but because they lack spiritual sight, they will not access such levels. So inamaanisha kwamba people are going to live below the privileges. They are going to live below the privileges that God has set for them. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini when the vision is manifested, when there is vision, jina la Bwana libariki, that means there will be life. And wherever there is life, there is expansion. There is a building up. Kuna kuongezeka, kuna kupanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna sehemu mbili katika hospitali ambayo zote zinafanya kazi, lakini eneo moja ndio natamani wengi wetu sana, kwa sababu hakuna mtu anayependa kwenda mochari sana. You go there wakati janga limetokea, na unaenda ukitoa mtu wako mara moja, ukimsindikisha kumpa heshima ya mwisho na kumzika. Lakini kila mtu anapenda kuja katika mahali inaitwa maternity ward, labor ward, because there there is giving birth, there is life, you are expanding. Jina la Bwana libarikiwe. Maybe ni firstborn, umeongezeka sasa. You are not only a husband and a wife, but now ni kando kuwa na husband and wife, now you are a father. Hallelujah. You are a mother, umeongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe ni mtoto wa pili, mmeongezeka. You are being built up. And also as you give birth to mtoto wa pili, kuna experience imejengeka ukiwa mama, kuna experience imejengeka ukiwa mzee ya kumtunza yule mtoto bora kuliko yule Mtoto wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. So where there is vision, there is a birthing. So when there is a birthing, there is what we call a building up. Jina la Bwana libarikiwe. A building up. Men of God watching, women of God watching, you are a testimony. The ministry you are serving in, it has been growing from one level to another. That growth is what we call building, a building up, kwamba inaongezeka, inajengeka, maana pana maono. Lakini huduma ambayo haina maono, unakuta kwamba imedudumaa mahali moja. Inaweza kuwa na mali nyingi, lakini in terms of impact, in terms of attracting people and souls, na kujenga watu, kualign people to their ministries, to their calling, haipo, ni asilimia kidogo, kwa sababu the vision is not there. So when the vision lacks, there is a lot of complacency, there is a lot of confusion, there is a lot of death and stagnation. So unabaki kumaintain aricho, unabaki na desturi, lakini hakuna kujengeka. There is no that progress ambayo Mungu anafurahia kwa sababu inakosa maono. Jina la Bwana libarikiwe. So a life full of purpose inalete a building up. And we said last Thursday, by the grace of God, kwamba when you begin to locate your purpose and begin to exercise your purpose, purpose can also drive you from comfort zone. Na tuliona katika kitabu cha Nehemia, tuliona Nehemia wakati alipotembelewa, kwamba alipotembelewa, jina la Bwana libarikiwe, alitoka kwenye comfort zone yake. Wakati pia Esther alijua, Esther chapter number 4, alipojua storia zile kwamba kuna watu wake wanapanga kuuliwa, akakubaliana na Mordekai katika malango. Alitoka kwenye comfort zone akasema kwamba nitafunga siku 3 na kuomba na wajakazi wangu, na nitaenda baada ya siku ya 3 kwa mfalme. Kama mfalme atanikubali nitakuwa ni sawa, kama ataniua na nife. So wakati purpose ilipomjaa, because wakati purpose inapokomaa kwa maisha ya mtu, purpose inakuwa arose by the zeal of God. Yaani ile inaitwa shauku ya Mungu ndiyo inaamusha the purpose ya mtu na kuelekea katika njia hiyo. So ilimtoa kwenye comfort zone, akaacha raha zake na kukaa vizuri na kutunzwa na maids wake, na akaamua kwenda katika sehemu ya maombi. So purpose can drive you away from your comfort zone. Jina la Bwana libarikiwe. Meaning purpose leads you to sacrifice your comfort. So number 2, we say kwanza another thing kwamba purpose can determine what you call your focus. Can determine your focus, kwamba inakuamulia mtazamo wako. Na tuliona kwamba wakati Nehemia alisikia kwamba watu wao pia wako katika wametapanya na ukuta wa Yerusalemu zimechoma moto, Biblia ikasema hivi, akalia, akaomboleza, hakukula chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Focus yake kaondoka from being the cup bearer to be a builder of a wall, a restorer of a wall. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. One of the things that may help you and me to understand kama tuko katika njia ya purpose ni kwamba kama kile tunachofuatilia kuna wakati tunakidhamini kiasi kwamba hatuoni haja ya kula hiyo siku, hatuoni haja ya kustarehe. Nasema kwamba hii starehe ya sasa tunaiondokea because there is a noble cause ahead. Maluze bado ezekabahula bahataya esharombazikalabadishalabata. Purpose determine your focus. Mahali unapotazama, jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mahali pa kusudi, utaona kwamba macho yako haitaki kuondoka mahali pale. So when purpose locates you and you are facing a different direction, you change your direction speedily, because purpose has ability to tamper with your sight, has ability to tamper with your focus. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Musa amekaa jangwani akiangalia mbuzi ya jamaa yake ambaye ni father in law anaitwa Jethro. So amekuwa mahali pale. This was a man on the run. Alikuwa mkimbizi. Bwana Yesu asifiwe sana. So alipopata Jethro alifurahi kupata kazi ndio apate refuge, because he was a man on the run. Watu wake wako kule Misri wanateseka, na alipokuwa amepata zeal kwamba sitaki kuona wakiteseka, akaua Mmisri. So akajua because I will be killed, I will run away. But little did the man knew that my life has a purpose. I am a deliverer. That's why God preserved him. Lakini alikuwa comfortable kuchunga mbuzi, kuwa na mshahara na kupata mke mahali pale. He decided I will hide here because wacha niwe tu mchungaji mahali hapa, niangalie kondoo, maana nimepata jamii mahali hapa, so I can live in peace and have a family. But wakati purpose Oh, raposa kadaba. This is something very, very powerful that has come down now. Wakati purpose, when the time come, the fullness of time come, purpose itakutoa katika shimo, itakutoa katika mafichoni, itakutoa katika comfort zone, itakutoa mahali umekimbilia, itakutoa jangwani, ikuelekeze kwa mahali kwamba kusudi lako ipo. This man aliona kwamba now it is okay. Sasa ninakaa kwa Jethro, mimi ni mchungaji, mimi pia ni son in law. Malu korozi kate lazo la bahande. When the fullness of time came, wakati muda umekamilika, the fullness of time, the fullness of time. This night I pray that the fullness of time will come on your side. The fullness of time will come on your side. Haya basekaraba. When the fullness of time came, hapo ndipo Mungu aliappear through a burning bush, through a burning bush. May we encounter this night a burning bush that will bring a turnaround, that will arouse the zeal of God to activate us the direction of our purpose in the name of the Almighty God. Hallelujah. Hey, Shekaba. When the fullness of time come for purpose to manifest, kunakuwa na grace ya acceleration, neema ya kukuchochea, neema ya kuchochea. So moto ulipowaka katika msitu, ili draw attention ya Musa, ikachange focus ya Musa kutoka kwa kondoo ikaangalia msitu. Na wakati attention imeshikwa, makozi ya laba, masikio yake yalikuwa attentive. The Lord captured the attention ambaye ni focus, na masikio yake ambaye ni sensitivity, na akasikia sauti anasema hivi, Moses, vua viatu vyako, maana mahali unaposimamia ni patakatifu. Erezu mazu elembo mazu kade razula bahataya esharako shataya. Let the fullness of time come. Let the fullness of time come to your life in the name of the Lord of glory. Mazu peretia lizo randoza tela bahate yakuza la bahandelebe. Maybe some of us kuna kitu tumeangalia tukaona kwamba this is the way to my destination. Masula bokusha raba. But when the fullness of time comes, there will be a sign, and that sign will be an arrow for your U-turn. That oh maseka. Haya rabasika bagadu. Rimozo masula bahatele beshia. Just tell the Lord, let the fullness of time come. Let the fullness of time come. Because when the fullness of the time come, inapokuja, your focus must be aligned. Your focus must be aligned. May the Lord align your focus tonight. May the Lord align my focus tonight in the name of the Lord, that we may be able to focus the path of destiny, the path of purpose. Riko bazute rindo mosukataya. Mahali Musa ameona it is my comfort zone, it is my work here now to be a safer. Focus imekuwa shift mara moja, na roho yake ikakuwa captured. Akasema kondoo zibaki, mke wangu abaki mahali hapa, my father in law abaki mahali hapa. I'm pursuing my purpose. It might be a bitter way. Inaweza kuwa ni njia ina michongoma, inaweza kuwa ni safari ya ugumu mingi. Alikuwa na so many excuses akisema I am a stammerer, siwezi nikaongea. Ah, my God, my God, my God. Siwezi nikaongea because I'm a stammerer. Na pia alikuwa anajua from the back of his mind kwamba mahali Mungu ananituma niende, mahali pale kuna uchawi. Uchawi ni kama part of the syllabus. Watu wanajifunza uchawi. Uchawi ni kitu cha kawaida. So anasema the territory I'm going is a danger zone. Akatoa so many excuses, but when the fullness of time come, excuse yako haitapata njia. My God. Razube kena mazula bahatosha. Razube kilanduza rabakatule beshataya. In the name of the Lord of glory, let the zeal of God arise above your excuses. In the name of the Lord of glory. Naomba kwamba shauku ya Mungu ndani ya maisha yako, oh, rapasia, kwa ajili ya kusudi ya Bwana maishani mwako, inuke zaidi ya vile inaitwa visababu, visababu ya ukosefu, visababu ya location, visababu ya lugha, visababu ya culture. In the name of the Lord of glory, the Son of the living God. And the Lord told him, I'll raise your brother, I'll raise your brother. Azungumze. You will be like a God to Pharaoh, and your brother will be a prophet. My God. Razupe ketemazia. Maana the fullness of time inapofika, kusudi lazima litimizwe. Kusudi lazima litimizwe. Na hakuna mwanadamu ataweza kuzuia na faulu. Maana Mungu akisema ni wakati, ni wakati. When God says it is the time, then it is the time. When the God says it is the time, then it is the time. So Musa akaanza safari.
Focus yake ilihama, akaanza kuona the souls of his brothers, the souls of his brothers and sisters, his parents, my God, who are suffering in Egypt, ambao wanang'ang'ana kula kukumanga, wanakula malenge mahali pale, wanatengeneza matofali. Akaanza kusikia moyo wangu sasa sio hizi kondoo. This was a training zone. It was a training zone. Some of us watching, some of us watching, my God, my brother, my sister, man of God, maybe mahali umekuwa kwa muda, it was a training zone. Ilikuwa ni barracks, ilikuwa ni kiwanja. It was a field, it was a field. Now we need to ask God for the fullness of time. When the fullness of time comes, the Lord will drive you to your location. The Lord will drive you to your location. Masukedebe, masekatu, anakwanza mawazo inakuwa change na focus inakuwa change, inakuwa shifted. My God, my God. Na oh, rapasia. Kuna jamaa moja kwa Biblia anaitwa Jonah. When the fullness of time came, Mungu akamwambia kwamba andaa, ondoka sasa, uende Nineve. When this man alipoambiwa aende Nineve, akakumbuka maudhi alipata mahali pale, makwazo alipata mahali pale, akatamani laiti Mungu awahukumu. How I wish that the wrath of God will burn over you, because the wrath of God is like fire. Akatamani kwamba hasira ya Mungu yake juu yao. My God, akadelay, hakutaka kwenda, hakutaka kwenda. Na Biblia ikasema hivi, akaamua kudivert, akaingia merikebu ambayo haiendi Nineve, inaenda Tarshishi. Lakini little did the man know that the fullness of time has come. When the fullness of time comes, hakuna mahali pa kuponyokea. Hauwezi ponyoka, my brother. Siwezi nikaponyoka. Haya bahushi. Hey, Yaba. Hey, Yarabasuka Rabohota. Hey, Masikeribasia. Maybe you're watching this night, this message. You're watching this night, this one, and you are on the run. You are on the run, my brother. You are on the run, my sister. Some of us are in the location, but ndani yako, you are running away. Kwa mawazo yako, you are running away. Unasema, I reject this place. This is not my place. Oh, Masekataya. I'm telling you, my brother, mapema. Kama ni mapenzi ya Mungu mahali pale, you better stop your going. You better stop what you are saying and say, yes, Lord, I say yes to your will. Because when you try to run away, when you try to run away, God has a way to bring you back. When I try to run away, God has a way to bring me back. Haya basika. E rapasaka bagada. Alipotoroka jamaa, torokea kusudi. Alipotoroka kuamua kwamba I will distract my focus. Nitaondoka focus yangu kwa sauti ya Mungu ambayo inasema kwamba enda uambie Nineve. Nitaondoa focus yangu mahali pale. Kwa hiyo sauti na hiyo location. Akasema nitaangalia Tarshish. I will disobey and run. I will disobey and go. God will not kill you, but God will make sure that you will come back. You will come back. He has so many ways to bring people back. Oh, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Na Biblia ikasema hivi, merekebu ilianza kuyumbayumba, ilipata changamoto njiani sana, inataka kuzama kwa sababu kuna mtu ameamua kuchange focus, ameamua kuchange focus contrary to the will of God, ameamua kutazama north na Mungu anasema south. So alipoamua kuchange his focus kuliko kufuata purpose ya Mungu, basi merekebu ilikuwa na shida. Merekebu ilikuwa na shida. There are some families that are in trouble, not because the enemy is attacking those families, but because there is a man or there is a woman or there is a person who is running away from purpose, who has shifted his focus, who has shifted his focus and attention and ears away from purpose, away from his divine assignment. So the family inapitia katika mawimbi, inapitia katika mawimbi simply because somebody is on the run. Somebody is on the run. How I pray tonight that may the hand of God that is able to restore, may that hand of God restore that man, locate that woman, locate that family, locate that husband, locate that wife in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ili familia iwe na amani, ili mawimbi ikatulie. Walitupa vitu ya dhamana. When somebody is running from purpose, is shifting his focus from the way of purpose. Wakati unapotorokea makusudi na uondoe macho yako mahali pale, uchange your focus from the purpose, unaleta hasara. Jona alileta hasara. Watu waliofloat mizigo ya pesa nyingi, waliofloat vitu ya dhamana, wakatupa kwa bahari, hawakuweza kuchukua tena, hawakuweza kupata tena. Walipata hasara ya bidhaa ya pesa nyingi kwa sababu ya mawimbi iliyotokea kwa bahari.
Wakitaka kuokoa maisha yao na merekebu. Kumbe wao hawakuwa na shida, mizigo haikuwa na shida, merekebu haikuwa na shida, maji haikuwa na shida. Kulikuwa na mtu ambaye ameamua kwamba focus yangu haitakuwa kwenye purpose. My brother, you better face the line of your purpose. My sister, you better face the line of your purpose. You better run your race. You better run your race. When you run your race, hautaletea watu hasara, utalete baraka, hautalete vurugu. Oh, malu zeke muzu gade lazra patia kashekete razema handogo shia rabasata. My God, alileta hasara kubwa sana mpaka watu walipoona kwamba hakuna mizigo iliyobaki, walipozungura wazunguka zunguka kwenye majumba kule ndani kwa bahari kwa merekebu, wakakuta kwamba the guy is sleeping, jamaa analala. Because ukiondoa macho kwenye kusudi unakuwa complacent. Unaweza lala wakati wowote. You don't care. You live a don't caring life, a don't caring attitude. Haujali chochote. Hakuwa anajali vile watu wanateseka, vile mawimbi inaendelea kugonga ile merekebu, vile watu wametupa mizigo yao, mpaka wengine labda wameamua waogelee wenyewe kuhatarisha maisha yao. He did not care because he was running away. Akahatarisha maisha ya watu na kuleta hasara. So alipoulizwa kwamba mbona unalala? Why are you sleeping? And we are almost dying. Tumeteseka kutosha. And the man got some confidence saying, shida sio mizigo, mimi ndio shida. What you do, munitupe kwa bahari na hii shida itaisha. Just throw me outside the boat and the problem will end and the storm will cease. My God, my God, my God. Yeye alikuwa anaona kwamba ni njia fupi nife kwenye maji, maana labda sijui kuogelea, nife kwenye maji, maana kuna nyangumi watanimeza, kuna wanyama wabaya watakaonimeza. Lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa bado na kusudi na maisha yake. When God has a purpose with your life, hata ukiruka juu ya ghorofa, God is able to preserve your life because of the purpose. God will not preserve me because I'm handsome. He will not preserve you because you are beautiful or handsome or rich. But God will preserve you because you have a purpose to pursue. Maana una kusudi ya kufuatilia. My God, una kusudi ya kufuatilia. And kingdom resources are channeled on the line of destiny, on the line of purpose. So Biblia ikasema hivi, aliporushwa, Mungu alisababisha kwamba kulikuwa na samaki mkubwa aliyefungua kinywa akampokea na akampatia njia fupi ya kurudi kule Nineve. Na alipofika Nineve alimtapika. Nikataka kumwambia ndugu yangu, shika masikio vizuri, shika masikio, pata heshima. Akatapikwa mahali pale. But the man was interceding in the womb. Oh, ropozakata. He was interceding. Na alipotapikwa mahali pale, alienda mahali alikuwa anatorokea. Kumaanisha kwamba when we allow our focus to be taken away from purpose, God has many ways to restore and to shift our focus. Iangalie kule Mungu anataka tuangalie. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. And when willingly you allow your focus to be aligned with purpose and the will of God, you will flourish speedily. Unapokubali kwa hiari yako, ninapokubali kwa hiari yangu kwamba mtazamo wangu ielekee kwenye mapenzi ya Bwana, natafutilia kujua kile Mungu anataka, utaenda mwendo usiong'ang'ana na utafanikiwa. Why do I say that? Kwenye kitabu cha Ruth chapter 1, Ruth chapter number 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruth chapter number 1 verses number 16 na kuendelea. The whole chapter unapoangalia kwamba Ruth ni msichana aliyeolewa na kijana wa mama anaitwa Naomi. Naomi walikuwa na familia mzuri. Walikuwa wanaishi Bethlehem, house of bread. Na mzee wake walipoona kwamba kiangazi imenoga, wakaamua kuhama kwenda kutafuta malisho bora. They went for greener pasture. Kama vile some of us ulikuwa unaishi kwa hii town, kwaona biashara haiendelei mahali pale, ukaenda kwenye town nyingine kutafuta greener pastures, which is a good thing in life to do. But there are things that it is good when you want to do, consult God. Hawakuuliza Mungu, je, tuondoke kwa nyumba ya mkate twende kwa Wamoabu tutafute malisho mahali pale? Wao walihama wakaenda kwenye mataifa kama Moabu. So Rusi ni msichana wa Kimoabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile jamii ambayo ilikataliwa, tunajua kwamba the Moabites pamoja na Amnons ni wale vijana waliozaliwa kwa ile dhambi ya uovu ya wasichana wa Lutu kupatia baba yao pombe wakalala wao. So walizaliwa out of the will of God. So lakini this girl, wakati the husband amekufa, Na the father-in-law amekufa, mama akawabusu akamwambia, "Go back to your homes. Go back to your homes. Your father can marry you again off because I don't have a husband. Na ningekuwa na husband, nisingedhania kwamba ni mtangojea nipate mimba nimzae kijana wa kiume na pia awaoe tena. So go." This man was generous enough ili asiwafanye wale watoto kuwa prisoners of fate, watumwa, na akawabusu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mmoja wao anaitwa Orpah akakubali busu na akalia akaenda. But Ruth akasema kwamba wherever you go I will go. Your God will be my God. Your people will be my people. Where you die, I die. Where you be buried, I will be buried. Because Ruth aliona there is a destiny when I'm connected to this one. There is a destiny. There is a destiny. In the lineage of this man, there is a destiny. So akamfuata. Yaani sasa destiny yake ilikuwa imefichwa kwa maisha ya Naomi, na akaamua kumfuata willingly, pamoja na shida, pamoja na upweke. Yaani Naomi anaomboleza zaidi. Huyu ni mtoto, ni mdogo mtoto. Heri Naomi yeye alizaa, anaona this is a wife of my son. Huyu hajaona mbegu ya mume wake. So yeye anaomboleza mara mbili, anatoka kwao anaenda kugeni, anasema I am ready to forsake my gods, I am ready to leave my country. Why? There is a purpose I want to pursue. There is a purpose I want to pursue. And because of that decision, my God, because of that willing decision, akuamua to pay the price because there is something that I see ahead, my God. Sometime when you begin to pursue your purpose, hauoni vitu mrembo mrembo hapo mbele, unaona obstacles, challenges, vitu mingi za kuvunja moyo, lakini it is good to say, I have chosen to pursue the will of God. I have chosen to hear God. Maana unapochagua hiyo inamaanisha kwamba focus yako iko kwa Mungu na kusudi lako inatoka kwa Bwana, na Mungu ndiye anakufacilitate kwa hiyo njia. Jina la Bwana libarikiwe. So when she came pamoja na mother in law, alipata kibali, and the mother in law was very bitter. My God. But even though the mother-in-law was bitter, uchungu wake na ukali wake haukuathiri determination wala focus ya Ruth. Maana Ruth kuna kitu ameona, kuna kitu alihisi, akasema hapa ndiyo kuna hatima yangu, hapa kuna baraka yangu. Na akamwambia alipofika, wacha mimi niende just around, tafute mahali pa kulete shahiri, chakula tukule baadaye. Na alipoenda alilocate shamba ya kwanza, alilocate ni ya Boaz. Boaz was the man who came and married this young girl. This young girl was married. In a twinkling of an eye, she became rich. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda mfupi akaingia katika genealogy ambayo imemzaa Yesu Kristo. Kusudi la Mungu likatimia kwa maisha yake because she was willing, alijipeana willingly, akaamua kujipeana kwa hiari yake, kutazamia mapenzi ya Mungu kwa maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. So akajengeka, akajengeka, maana alipata a new hope na akapata ni kwamba ni lineage ambayo ilikuja kuzaa Mwokozi iliyoheshimiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hakuwa anaitwa Moabu, haitanishi na miungu yake, anaitanishwa na Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Alikubali kwa hiari kwamba the will of God prevail over her life. So focus yake ilikuwa kwa kusudi, na kusudi la Mungu kwa maisha yake ilikuja kutimia. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Ayabashika rababuzia. When purpose prevail, purpose will give you energy above your challenges. Wakati kusudi la Mungu limeinuka ndani ya maisha yako na umejua kwamba hili ndilo kusudi la Bwana kwa maisha yangu, inakupatia ujasiri wakati changamoto zinatokea, inakupatia spiritual ability, spiritual stamina, unakuwa unajengeka ndani kiasi kwamba you overcome any challenge. Angalia kwenye Nehemia chapter number 4, palikuwepo na Sanbalati, palikuwa na Tabia na Tobia, Waamori na Waarabu, wote walikuwa against the purpose Nehemia alikuwa nayo kujenga ukuta. Lakini because of that purpose, there was an inner building up, there was an inner strength ilikuwa pale ambayo ilimsaidia Nehemiah to arise above challenges, to be strong and pursue purpose. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuogopa sauti, vitisho, kejeli na vita, hakuogopa, kwa sababu kusudi linapokuwa ndani yako panakuwepo na uwezo wa kiungu ambayo haiogopi vitisho ya shetani, haiogopi vita vya shetani na mishale inayotupwa. Walitumia njia nyingi, walitumia madharau, wakatumia vitisho, wakatumia mauti, wakasema wanakuja na upanga, mpaka wakasema kwamba tunawakorofisha na mfalme. Akamwambia mfalme, huyu anataka kuwa ordained, kuna nabii amemtenga amordain awe king of Jerusalem. So anampiganisha na authorities.
Lakini kwa sababu ya kusudi, Nehemia hakufunga mikono yake. Nehemia hakusema kwamba to hell with this work. My brother, my sister, don't hang your boots. It's not yet over. Usitoroke kazi. Usiache hiyo jembe yako ya kulima. Haleluya. Usiweke mikono yako kwa mifuko. Usinyamazishe kinywa chako cha uombezi. Go on, press on. Maana kusudi linapokuwa ndani yako, Mungu anakupatia nguvu ya kushinda changamoto. Harababusika yara. Rezekelebeshia rabasanda rababu. So when purpose is there, purpose inakupatia ability ya kurise above what you call challenges. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. So that means when purpose inapofika wakati wake, the fullness of time ya purpose inapokuja, unapata ability to persist. Persistent. Ile hali ya kusema kwamba ninasonga mbele. Ndio everything inakaa negative, lakini nasonga mbele. My God. Ninamuona Elisha akifuata Elijah. Anaambiwa go. Anasema hapana. Kama vile Mungu wako aishivyo, sitakuacha. Sitakuacha, sitakuacha. Nabii anajaribu kuwa rude over Elijah. Lakini Elijah kuna kitu ameona, kuna kitu ameona. Ara alimwambia wacha nikamwage baba, alafu nikuje nikufuate. Anaambiwa nina mimi na wewe mimi. Bwana unanifuata, wataka nini? Jamaa alienda akamwaga baba yake, alikuwa mkulima analima na fahali. My God, akachinja fahali wote wawili, akachinja ili tena sikuwe kuna kitu kinamrudisha nyuma, maana aliona I have found my purpose. Nimekuwa nikilima, this is a side hustle, it was not my purpose. It is good kweli, inanipa chakula, inanivalisha mavazi, inafanya inasaidia familia yangu, lakini nimegundua it is not my purpose. It is just a work, not my job. It is a job, not my work. Hallelujah. Ni kibarua ila sio kazi yangu. So akachinja. Hallelujah. Na akawapatia watu wa kule, na ile yoke akafanya iwe ni kuni, na akakuja kufuata nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Maana moyoni mwake there is an inner witness. There is an inner witness. When purpose come, when the fullness of purpose or fullness of time come for your purpose to manifest, for your light to shine, jina la Bwana libarikiwe. For you to walk a path of destiny, there is always an inner witness. Kuna kuwa na ushuhuda wa ndani. Ushuhuda wa ndani. Ndio kila kinaweza kaa inaonekana hakuna tumaini, lakini kuna ushuhuda wa ndani. Elijah alikuwa na inner witness. Elisha, jina la Bwana libarikiwe. So akaendelea kupursue kufuata mwingine. Anaambiwa kaa Betheli, nimetuma Yeriko. Anasema sikai, naenda na wewe. Oh my God. Kaa Yeriko, nimetuma Gilgali. Hapana. Kaa vile Mungu aishivyo, Mungu wako, sikuachi. Sikuachi. Mpaka wakati walipoenda wanaenda Jordan, akaambiwa kaa hapa, Mungu amenituma pale ng'ambo. Akasema sikuachi. Kwa sababu there was an inner witness. May the Lord give you that inner witness tonight. Bwana akupatie hiyo ushuhuda wa ndani ambayo itakusababisha kusonga mbele, hata kama kila unachokiona na unachosikia ni negative, ugly, it is not attractive, it is not giving you hope, my God. Lakini mradi there is an inner voice, kuna hiyo sauti ya ndani, kuna hiyo ushuhuda wa ndani. Just press on, my brother. Just press on, my sister. Ayebo sakata. Press on in prayer. Press on in preaching. Press on kwa kufanya matendo mema. Press on in loving people. Press on in that family. Press on in that marriage. Press on kwa hiyo huduma. Press on in Jesus' mighty name. So akamfuata mpaka akaambiwa, now kwa sababu umekuja sana, the time has come for me to go. Now let me know, what do you want from me? Unataka nini kutoka kwangu? Unataka nini kutoka kwangu? Maana katika path of destiny kuna vitu ambayo haitatimia until kuna kitu naambukizwa with an authority. Kuna vitu ambayo haitatimia kwa maisha yako ama kwa maisha yangu until there is an authority who will speak a word over you or over my life, ambaye ata unlock na kuempower. Lazima kuwe kuna kiatu na kivaa, lazima kuwe kuna sauti imekuzungumzia ili malango ambayo imekataa kufunguka ifunguliwe. My goodness. Hey, ekozila la madosha rabasika rabashanda rabazia. So akamwambia kwamba I need a double portion of your spirit. Nahitaji roho maradufu ya kile uko nayo. The double portion of your spirit. Nahitaji kutembelea that realm. I need to operate in your shoes. What I desire is not going back to plow. Ninachotamani sio kurudi nikalime, hapana. I have located my purpose. I need a building up. I need a spiritual virtue. Nahitaji kitu cha kiroho, zawadi ya kiroho. Na hiyo zawadi ni kwamba ni roho yako maradufu. Akaambiwa umeuliza kitu kigumu, lakini umeuliza kigumu, lakini when you see me being taken away, My God, you shall receive it. So the man was on the watch. Hallelujah. That's why it's very important for us to intercede every day. Ni ya muhimu kuomba kila wakati. Tuombe pasipo kuchoka. Tuombe pasipo kukoma. Because praying is being on watch. Bwana asifiwe sana. Ghafla walitokea magari ya moto na upepo wa kisulisuli. Nabii Elijah alichukuliwa na akaangalia juu akasema, "Oh my father." Aliposema hivyo, ile joho mtumishi wa Mungu aliyekuwa naye alitoa akaachilia. When the man of God received the coat na kuweka, alipokea the spirit of a man double portion. Miujiza Elijah alifanya, Elisha alifanya nyingi. Na ya kwanza alianza kugawa maji vile aligawa. Jina la Bwana libarikiwe. The sons of the prophets walidhani kwamba ni kimbelembele, amevuka kwa ajili ya neema ya Elijah. Hebu tuone vile atavuka kuja this side. Na walimdharau maana alikuwa mzee mwenye kipara. Lakini mzee mwenye kipara alinyenyekea chini ya mtu mdogo. Haleluya. Hakuangalia umri wake na kusema huyu ni mtoto wangu. Aliona neema, aliona destiny, aliona kusudi, aliona there is a spiritual virtue naweza kupata mahali hapa. Akanyenyekea mpaka akapokea. Hai. Oh, masuke, maruza, elebe, makutalaya. Zilo protia la mashaka. May the Lord connect you with a man. May the Lord connect you with a woman who has a key for your destiny, who has a key for your manifestation, who has a key for you to arise and shine, who has a key to align you prophetically to your purpose, to your path, to your location. In the name of Jesus Christ. Because establishment comes in life once you locate the path of purpose. My God. Masola bada handele beshia raba. How I pray that somebody is listening, my God, and believing the word of the Lord. And na naamini kwamba the zeal of God kuna kitu na kukoroga kwa jina la Kristo Yesu. So Biblia inasema hivi, na walipokuwa naangalia vijana manabii, alitoa ile koti na akagonga bahari, akagonga mto, na mto ulitengeneza njia, na Elijah akakuja na nguvu, akakuja na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akaanza kumanifest. Kuna wakati alikuwa a follower until he received a touch from a man of God, an impartation of grace and the Spirit. Alipokuja, he began to manifest. He began to manifest. We need an impartation for us to manifest. You cannot manifest without an impartation. Lazima kuwe na impartation, kuambukizwa neema ndio uanze kudhihirisha neema. Jina la Bwana libarikiwe. Neema tunapokea by submission. Tunapokea by submission, by obedience, and also through what we call the laying of hands, and also through impartation. Impartation, kupachikwa. Glory. Makato zikaye mazupreta aya masoka rabahandele beshia rabasia. My brother, my sister, woman of God, cultivate your atmosphere for an impartation in the name of the Lord of glory, the Son of the living God. That grace you are serving under, continue to serve. Masulo pratia ramashika radi. That vision you have, continue to hold it on. Masoka, amini Mungu for an impartation. Amini Mungu for a touch that will bring a turnaround, that will cause you to manifest, ambayo itakutoa katika jangwa ikuweke mahali pana majani mabichi, ambayo itakutoa katika mng'ang'ano na kuweka mahali pa breakthrough. Before Elijah, before impartation, this man was struggling. This man was not a minister. Alikuwa anajulikana as a good farmer, but after an impartation alijulikana as a prophet. Yeye ni nabii. Oh my God, my God, my God. Ayabasika rababushika. Our time is up. Oh, rialabashika rababusika rabahandalaba. Father, I pray that this night, oh God Almighty, you release a special grace upon your sons and daughters, oh God, upon your servants, oh God Almighty, that the purpose in them, the purpose in us, oh God, will manifest in a higher dimension in the name of the Lord of glory, the Son of the living God. I minister grace in the atmosphere, grace for manifestation, grace for manifestation of God Almighty. Lord, I pray for alignment, alignment, alignment of focus, alignment of hearing, oh God Almighty. Let our hearing and our focus be aligned to you, oh God. Our ears be aligned to you to hear from you, and our eyes to see, oh God Almighty, where you want us to go in the Almighty God. I pray that you may release a special grace upon that ministry, upon that family, upon that woman of God and that servant of God, and upon that house in Jesus' mighty name, the Son of the living God. Makuzelemo Shataya. I rebuke every kind of limitation. I break every chain of the enemy, and I break every wall of limitation and every kind of stagnation. I break it now. I break it now in the name of God. I minister grace upon your life. I minister grace upon this house. That ministry, I minister grace in the name of mighty God. May you begin to manifest from now.
May you begin to increase from now. May you begin to roar like an lion from now, to roar in intercession, to arise as a warrior in the name of the Lord of glory. May the Lord give you grace. May the Lord favor you. May the Lord fight all your battles, O God. May the Lord align your feet. May the Lord align your mind, your soul, and your heart in the name of the Almighty God. In Jesus' name. Na kila kiambaza kiondoke ili ukapate kuona makusudi ya Bwana kwa maisha yako. Bwana akuwezeshe, Bwana akutetee, Bwana akushikilie, Bwana akuangazie kwa jina la Yesu. Na giza iondoke kwenye njia yako. Bwana akupe kibali na neema katika jina la Yesu. I declare you blessed and highly favored in the name of mighty God. Now may the Lord bless you and keep you and shine the light of his countenance over your life. May the Lord show you his kindness and mercy, grace and victory. May the Lord prosper you. May the Lord expand you. In Jesus' name we pray. Kama haujaokoka, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Vuta jina lako kwenye kitabu cha mauti, andika kwenye kitabu cha uzima. Nimemkataa shetani na ukubali ewe Yesu, nitawale unihuishe. Kwa jina la Kristo Yesu naokoka na kuamini. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe neema. Tafuta kanisa linalohubiri kuhusu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hubiri kuhusu rapture, hubiri kuhusu kwamba Yesu alikufa akafufuka. Join that church, ubatizwe, uendelee kulelewa na mchungaji, na pia karama chako ikapate kutokea na ujue makusudi yako katika maisha, maana utatosheka tu unapotumikia kusudi. The Lord bless you all of you, my friends, servants of God. Mungu awabariki na familia zenu, huduma zenu na nyumba zenu. Neema ya Bwana ikawatoshe. See you next time, next by the grace of God. Shalom. Good night. The Lord bless you. Amen. Arabashika rabazaya. Makusha rabagaya. Elepeseka rabush. Laraposoko bayanda rababusikarabashanda. Repeseke yandolobosikarababoshikaraba. Let your will be done, my God, in the life of that servant, Lord, in the life of that family, in Jesus' precious mighty name. Let the will of God be done. Let the will of God be done. Let the will of God be done. Malo sakarababoshande losobradia. Kurinda masukarabahende. Lezuparakosha talababoria. Rema mama mazika rababoshete reberebezia. Aya masakarababoshanda rababoria. Rema sakarababoshete reberebezia ndarababo.